Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, hujambo na karibu katika habari mbalimbali zinazohusu watu wenye mahitaji maalum. Leo hii Sauti Yetu Online TV tuko katika stendi ya Sabasaba iliyoko halmashauri ya jiji la Dodoma. Tumekuja kushuhudia kazi mbalimbali zinazofanywa na watu wenye mahitaji maalum ambapo wanaonyesha juhudi zao. Leo hii tutakuja kumtembelea ndugu yetu mpendwa ambaye anafanya kazi ya kuhakikisha kwamba jamii ya watu wenye mahitaji maalum inafanya kazi kwa ufasaha, lakini inatoa elimu kwa ujumla wake. Huyu anaitwa Mwita Marwa, ni mlemavu wa viungo ambaye anajihusisha na utengenezaji wa vifaa visaidizi kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini vile vile katika swala zima la uchomeleaji. Lakini licha ya ulemavu wake, lakini anafanya kazi kubwa hapa katika jiji la Dodoma. Ungana nami, langu jina Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yuko Joseph Mshanga. Nikusihi tu ushuhudie kile ambacho kinafanywa na mzee huyu licha ya kuwa na ulemavu. Nikukaribishe. Na mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, kama nilivyokuambia, tuko katika halmashauri ya jiji la Dodoma, tuko katika stendi ya Sabasaba hapa jijini Dodoma. Nilikwambia wakati naingia kwamba nitakuja kuzungumza na Mr. Mwita Marwa ambaye huyu anajihusisha na utengenezaji wa vifaa visaidizi kwa watu wenye mahitaji maalum na vifaa vingine vya uchomeleaji. Hapa niko naye. Habari yako mzee? Mtazamaji anataka kukufahamu, wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Ndugu mtangazaji, kama ulivyotaja jina langu, mimi ni ndugu Mwita Marwa. Ni mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Lakini kwa sasa ni mkazi wa Dodoma.
Mkazi wa Dodoma.
Ni kweli.
Unahusika na nini hapa Dodoma?
Hapa Dodoma mimi nahusika na masuala ya ufundi chuma ambayo sana sana nilielekeza ufundi wangu kwa kutengeneza vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu baada ya kuwa nimemaliza masomo ya ufundi kwenye chuo cha watu wenye ulemavu Yombo. Na nilipomaliza Yombo nilijiunga na VETA Dodoma ili kujiendeleza zaidi. Nikawa nina ujuzi wa kutosha. Kwa mimi ni fundi ambaye ninajiamini katika kazi yangu.
Labda mzee Mwita, wazo hili la kutengeneza au la kuja na kwamba kutengeneza vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu ulilitoa wapi, au nani alikushawishi au nani alikushauri?
Ili wazo bana, sikushauriwa ndugu mtangazaji. Ni changamoto ambazo nilikuwa nikikutana nazo kwa watu wenye ulemavu. Kwa mfano, najikuta mimi kama mimi nimezaliwa vijijini, nimekulia vijijini. Kule kuna changamoto sana vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Unakuta shule iko mbali, baiskeli ya kukupeleka shule na kukurudisha ni shida. Wengine unakuta mzazi wako ndiye akubebe mgongoni akupeleke shule akufuate. Sasa mimi hili wazo nikaona ni kisha kuwa fundi, ufundi wangu nielekeze kwa ajili ya kutengeneza hivi vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu wenye changamoto kama nilizokuwa nazo mimi. Ni kweli ndugu mtangazaji.
Labda zoezi hili la kutengeneza vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalum lilianza lini?
Hili nimeanza rasmi hii kazi mwaka 2006. Huyu mwaka 2006 baada ya kuwa nimemaliza masomo ya ufundi nilipata ajira ndogo kwa shirika moja ambalo lilikuwa ni shirika lisilokuwa la kiserikali, lilikuwa linaitwa Kisedeti. Pale waliweza kuniajiri, nikawa natengeneza hivi vifaa vya watu wenye ulemavu, wao wanavigawa bure kwa watu wenye ulemavu. Sasa baada ya kukaa pale zaidi ya miaka miwili mitatu, ule mradi ukaenda ukaisha, mkataba ukaisha, nikaanza kufanya shughuli zangu kama mimi, na ndio maana niko hapa kwenye ofisi hii ambayo sasa mimi naisimamia kama fundi mkuu, ambapo natengeneza hivyo vifaa bila kupitia kwa mtu mwingine.
Labda vifaa gani ambavyo sasa unatengeneza ili na mtazamaji anayefuatilia sasa hivi kupitia Sauti Yetu Online TV aweze kufahamu?
Natengeneza baiskeli za miguu mitatu, wheelchair, magongo na kadhalika, kama fimbo nyeupe na vinginevyo, na huduma nyinginezo za kijamii za ufundi tunafanya, mageti, madawati, vitanda, aina zote za ufundi chuma tunafanya hapa.
Sasa labda hii ni ofisi, mtazamaji na mimi pia nataka kufahamu, vyote hivi unaifanya peke yako au kuna wasaidizi wako ulionao
Ndio. Aha. Kwenye ofisi hii kuna vijana ambao nilishaanza nao hapa nikiwa kama mwalimu
ambao umewaajiri wewe?
Kabla ya hapo mimi nimeanza kama mwalimu kwa kufundisha ufundi kwa vijana waishio mazingira magumu na watu wenye ulemavu.
Sasa kuna wengine tayari wameshakuwa mafundi, wameajiriwa sehemu mbalimbali, na kuna wengine ambao tena ninao hapa naendelea kuwafundisha, na wengine wameshakuwa mafundi nafanya kazi nao hapa. Ndivyo tulivyo hapa. So kuna wanafunzi na kuna mafundi ambao wameshafundishwa tena wamekuwa ni mafundi kwenye karakana hii.
Kwa hiyo sasa unataka uniambie kwamba kuna wanafunzi ambao ni wafanyakazi sasa hivi wamepitia mikononi mwako.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, hongera kwa hilo.
Asante sana mtangazaji.
Labda tuambie sasa, baada ya kufahamika na kutengeneza vifaa hivi, toka uanze kutengeneza, kuna wadau wowote ambao wameshakuja kukunga mkono au serikali kuingia ubia nao?
Hapa na mfano kama serikali sijapata kuingia nao bia, shughuli zangu mara nyingi mimi nazifanya kwa mtu mmoja mmoja. Nakumbuka kipindi cha nyuma nishawahi kupata watu wa World Vision. Wao walikuwa wanaleta mtaji. Mimi natengeneza vile vifaa, wenyewe wanavichukua kwenda kugaia watu. Nilikuwa nanipa mtaji wa kununua material, wa kumudu kufanya ile kazi ili kamilike. Nikishaikamilisha wenyewe wanachukua baiskeli, wanagaia watu wenye ulemavu katika mikoa mingine. Niliwatengenezea baiskeli zaidi ya 50 ambazo ligawa kwa watu wenye ulemavu World Vision. Lakini hapo sijawahi kupata tena tenda kama hiyo. Kazi ninazopata ni za mtu mmoja mmoja, labda akibahatika akatoa baiskeli 3, nyingine 5. Siku zingine ni moja moja, mtu anachukua kama mtu.
Labda sasa unatumia mbinu gani sasa kuweza kuhakikisha kuwashawishi wadau pamoja na serikali? Maanake serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba vifaa kwa watu wenye mahitaji maalum vinapatikana, na wewe ukiwa ni mmojawapo ambaye unatengeneza vifaa hivi, njia gani unatumia sasa kuweza kuishawishi serikali ili iweze kukuamini?
Na hilo najua nimeshatumia ushawishi wa kwangu kama mimi. Ninajaribu kuongea nao, lakini sasa na wenyewe kama serikali waga kuna taratibu zao wanazozitumia. Kama hapo juzi, nadhani juzi kwa mkia jana, nilienda wizarani nikajaribu kuongea nao, basi waliniahidi bana, chochote kinaweza kikatokea, sisi tukakupa huu mradi wa watu wenye ulemavu ukasimama nao kwa ajili ya kutengeneza baiskeli, kwa ndio kazi yako kubwa. Hiyo nilipokea juzi na nadhani haitakuwa ahadi ya maneno, wataitekeleza kwa vitendo.
Sasa labda tuambie sasa, wewe unatengeneza vifaa hivi ambao ni kazi kubwa sana ambao si rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kuifanya kazi hii, mpaka uende shule, lakini uwe na ujuzi, lakini uwe na ubunifu mahususi kwa ajili ya kufanikisha vifaa hivi.
Ni kweli ndugu mtangazaji.
Labda tuambie, hapa uko eneo hili la stendi ya Sabasaba, watu wanaokuzunguka wanakuchukuliaje sasa baada ya kuona sasa una uwezo mkubwa wa kufanya vitu hivi?
Mimi kwa watu au jamii inayonizunguka, kwangu mimi sijaona kama kuna unyanyapaa fulani. Wananichukulia kama kawaida, tena wananiona kama jasiri mpambanaji. Sababu kuna wengine wanakuja kuniomba msaada, tunasaidiana kile kinachopatikana. Sijaona vikwazo kwa jamii inayonizunguka.
Sasa
Tunaishi nao vizuri.
labda nataka nipate picha kidogo wakati unaanza sasa, ndio umefungua ofisi yako hii, niambie au tuambie na mtazamaji sasa hivi anatazama, changamoto ulizopitia mpaka kufanikisha jambo hili.
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Kwa mfano kama hizi kazi tunazozifanya zina changamoto. Kuna watu wanajua kuna fundi yuko sehemu fulani anatengeneza vifaa vya watu wenye ulemavu. Mtu mwenye ulemavu anatoka kijijini huko alikotoka, anakuja fundi, nimekuja unitengenezee baiskeli. Sasa changamoto ni kwamba mimi sina hela keshi ya kutengeneza baiskeli, au sina mtaji wa kununua material nikatengeneza baiskeli akakaa, yani yako store. Yule anakuja anajua kama mimi labda kuna ruzuku napata sehemu, ananiomba nimtengenezee baiskeli, lakini kitu ambacho sicho. Kwa hiyo ningeomba jamii iwasaidie watu wenye ulemavu huko waliko ili kuwapunguzia changamoto wanazokutana nazo.
Kwa jina naitwa Hamisi Masudi, ni fundi msaidizi katika kiwanda cha Kawado.
Labda tuambie hapa unajishughulisha na nini?
Hapa tunajishughulisha na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na masuala ya chuma. Ikiwemo kutengeneza baskeli za walemavu, ni vifaa visaidizi wa walemavu. Pia tunajishughulisha na kutengeneza grili, mageti, vitanda vya chuma, ni vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na chuma.
Tuambie kiuhalisia, Ulipofika hapa mpaka hivi sasa unajisikiaje kufanya kazi na mzee Mwita Marwa?
Kiukweli najisikia vizuri kwa sababu ujuzi alionipa ni mkubwa mno, maana nililetwa hapa kama mpaka rangi, pia nikaja hapa kujifunza vitu vingi tofauti na nilivyokuwa mazingira ya mtaani. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Unaambia sasa vijana au jamii ambayo inakuzunguka wanatamani kufanya kitu kama hichi, lakini wazazi wao wapi ule mwanga wa kuweza kufanya vitu hivi? Nazungumza sasa watu wenye mahitaji maalum.
Cha msingi ni kuambia tu wazazi ambao wanajua wana vijana wao ni walemavu wasiwaweke nyumbani. Fursa bado ni nyingi, walimu wapo wa kuwafundisha baadhi ya ujuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kuwatoa nyumbani kule wawalete katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo hapa Kawado kuna fursa pia ya kufundisha vijana wenye ulemavu fani mbalimbali, sio kuchomelea tu, kuna fani tofauti tofauti, kuna kujifunza cherehani hivyo.
Unawaambia nini wadau pamoja na serikali kupitia kazi hii ambayo unaifanya?
Wadau na serikali na wanachowaambia ni kwamba tukumbuke na sisi watu wenye ubunifu ambao tunatengeneza vitu hivi hivi ndani ya nchi yetu, ili watuwezeshe tuweze kutengeneza kwa wingi badala ya kuviagiza nje ya nchi, kwani uwezo tunao na tunafanya kazi nzuri hata kuliko vile wanavyoviagiza nje ya nchi ambavyo haviendani na mazingira huku kwetu. Na watu wenye kushirikiana na makundi maalum watusapoti ili tuweze kuwafikia walengo wenye mahitaji ya vitu hivi kwa kuwatengenezea vifaa saidizi ili viweze kuwasaidia huko waliko na kuwapunguzia changamoto za usafiri. Hata wakati wa mvua watu wenye ulemavu wanataabika sana kupita kwenye maji, ni shida. Na wito mwingine naotoa kwa serikali, maeneo kama tunayofanyia kazi si rafiki, ni maeneo madogo. Watu tafutie maeneo mazuri makubwa ya kufanyia kazi. Maeneo kama haya tunaweza kutumia kama showroom kwa vitu tunavyotengeneza vinakaa showroom maeneo kama haya. Huo ni wito wangu kwa serikali, ituwezeshe na ituinue hapa tulipofikia, kwani tumeshaonyesha uwezo na nia tunayo, itupe support. Mawasiliano ya kwangu ni 0753 28 79 59. Hiyo ni namba ya Voda, iko WhatsApp muda wote, iko hewani, haizimi.
Mtazamaji wa Sauti Yetu Online TV, kama ulivyoshuhudia leo hii Sauti Yetu Online TV tulikuwa kwa ndugu yetu ambaye anahusika na masuala ya utengenezaji wa vifaa visaidizi kwa watu wenye mahitaji maalum, naye si mwingine ni mzee wetu Mwita Marwa, ambaye huyu ni mtu mwenye ulemavu, lakini licha ya ulemavu wake anafanya kazi kubwa kwelikweli ya kuweza kuhakikisha jamii inapata vifaa visaidizi hususan watu wenye mahitaji maalum. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza mambo mengi zaidi. Kikubwa tu serikali pamoja na wadau mbalimbali, nazungumzia mashirika na wale ambao wanaguswa na jambo hili la kuweza kuhakikisha jamii ya watu wenye ulemavu inastawika, lakini vile vile inapata vifaa visaidizi, basi unaweza ukaja kumuona mzee wetu hapa ambaye yuko katika karakana hii. Karakana hii kama unavyoona hapa katika bango letu inaitwa Karakana ya Watu Wenye Ulemavu, kwa kifupi inaitwa Kawado. Hii hapa iko katika stendi ya Sabasaba iliyoko halmashauri ya jiji la Dodoma. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Nikusihi tuendelee kutazama vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Sauti Yetu Online TV. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.